Kufa dereva.
Of His Excellency Rigathe Gachagua, because when we elected them, we elected both the president and the deputy. So if in any case of impeachment,
Hakuna kuuziwa uoga. Ameacha kuuza kuku, anauza uoga.
Na wale Gen Z walikuwa kufa dereva.
Huyu jamaa ametuzoea. Juu Gachagua anaongea ukweli, anatufanyia mambo hii yote.
Kama anaenda waende wote wawili. Kufa dereva, kufa makanga. Waende wote wawili. Wote wawili Wametuzoea.
Ametuzoea. Ukimaliza unanipatia kalamu na fomu.
Not support.
I do not support.
We do not get support. Gachagua to go. Gachagua.
Wanaenda wote waende.
Ambia huyu pia kwenda.
Kwa jina langu naitwa Mwangi Muraya, mheshimiwa wa viwandani. Na kwanza niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya maneno ambayo imetokea katika National Assembly ambayo imeletwa kwa impeachment ya Deputy President Rigathi Gachagua. Sisi kwanza tumeghadhabika sana kwa sababu kama ni public participation ilifaa ifanyike katika ward.
Yes.
Juu kila mtu hapa ambao unawaona hapa na wenye tumeitana na tumekutana hapa wamekuja public participation mahali mtu alipigia kura. Yes. Kweli ama si kweli? Yes. Hapa ndio kila mtu shosho, guka, hata mwenye mlemavu alikuja na akapiga kura. Yes. Kwa hivyo hapa ndio ilifaa iwe public participation inafanyika. Sasa kuambiwa tutoe hawa watu hapa, watu watoke hapa waende Nakuru, waende wakafanye public participation, hiyo ni misguiding na watu hawa hawawezi kubali. The only money ama the only requirement yenye ilikuwa inahitajika katika NHIF, it was only 700 million ya kwamba to upgrade ile system yetu ya NHIF. Sasa tunasikia ati wanatumia 104 billion kuleta system mpya. Hii 104 billion ingewekwa kwa maendeleo, mwananchi wa Kenya hakuna mahali hatungeona rami, hakuna mahali vijana wangekosa kazi. Hivyo dereva wa nchi amekosea, amekosa mwelekeo, na kama kazi yake ni kuimpeach, nataka nimwambie na nimkumbushe, nataka nimkumbushe wakati wa 2017 2022 wakati alipokuwa na masaibu na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hakuna mtu alidhubutu ama akajaribu kupeleka mswada bungeni ili aweze kung'olewa.
Waende wote.
Tunataka kumwambia hivi, rais, tulisimama na wewe kidete mpaka sisi madugu na madada tukakosana, lakini sasa umefanya vizuri, umeturejesha sisi wote tuko kitu kimoja. Na mlima hii mlima hatutakosa kuwa watu wa mlima, tuende kusini ama tuende kulia. Kuna hofia hapa ninataka kuwaonyesha hawa watu wakifukuza deputy na hata waseme parliament ivunjwe na nini, hatuna IEBC. Kwa hivyo kuna ukora imefichwa kwa hii chama, kwa hii uteuzi wa nini wa IEBC. Tunaomba ya kwamba tupate IEBC ili tuweze Kufanya kazi na kuwatoa wenye wanastahili kufanya nini? Kutolewa.
Majina yangu ni Simon Wanyoike Wanango, mkaaji wa Naivasha na kiongozi katika hii mji wa Naivasha. Na leo tumekuja hapa pahali tulipigia kura tukiwa na hasira nyingi sana, sababu jana tulikuwa tumeambiwa tuende Nakuru tukapeleke maoni yetu. Tukajiuliza wakati tulikuwa tunachagua Ruto na Gachagua, tulienda Nakuru kupiga kura huko? Ndio maana tulisema hatutaenda Nakuru, tutakuja pahali tulipigia kura, maoni yetu tupeanie hapa. Niko na swali moja nataka kumuuliza Bwana Ruto. Bwana Ruto ama Rais Ruto, wakati ulikuwa unaomba kura, ulizunguka Kenya yote na ulikuwa na forum nzuri sana ya Economic Forum. Tunataka utuambie ni wapi ulienda ukachukua maoni ya kwamba after 2 years maendeleo ile utafanya makubwa sana ni kumuondoa Rigathi Gachagua. Bwana Ruto ama Bwana Rais, nataka nikuambie wakati unagusa Rigathi umegusa mlima na umetuona watu wabaya sana, na sisi tunataka kukuambia kama hakuna Gachagua hata serikali hakuna. Tuko na habari ya kwamba wale wa MPs wote wale walipiga kura yes, kuna pesa wamepewe wa mobilize watu wao wajaze hii makaratasi. Na tunataka kusema hivi, mtajaza makaratasi, mtarusha Gachagua nje, lakini kutoka Jumanne sisi wananchi wote tutakuwa nje. Yale makosa tumeandikiwa hapa kwa makaratasi, ate Gachagua kutoka wakati alichaguliwa amepata pesa nyingi sana. Sio Gachagua peke yake. Kwa hii miaka miwili tunawajua wale wamenunua madege, hatujasikia wakitajwa. Katika hii miaka miwili kuna wale wanavaa viatu ya 200,000. Kuna yule kwa mkono yake ako na saa ya pesa mingi sana.
Haya, kwa majina naitwa Robert Kamau kutoka Maela Ward. Ile kitu ningesema, sisi watu wa Naivasha tumetokea leo public participation na tumeamua kwamba hakuna mahali Riggy G anaenda, na kama wanaenda waende wakiwa na Rais Ruto, kwa sababu tuliwachagua na single ticket. Kitu ingine, sisi tumekuwa finance bill tulisema hatuitaki. Rais na wabunge wako mkatudharau, mkakosa kutusikia. Hii sasa nasema hivi, tumeongozwa na mbunge wetu Jane Kihara, amesema na tumemwambia aende akatae, na tumeona amesema yeye anaunga Riggy G mkono 100 kwa 100. Nawaomba hivi, hatutaki kusikia Naivasha tumekubali. Hawa watu wote wamesign, they do not support the impeachment of the deputy president. Kwa hivyo nyinyi mkienda kusema Naivasha kuna mtu alisign ati anakubali Gachagua aende, mtatuambia ni watu wa Naivasha wagani, kwa sababu hao wote wamekataa. Kitu ingine, rais, hii nguvu ambayo mko nayo ya kufukuza Riggy G, hii nguvu ambayo mnafukuza Riggy G, ninawaomba kama mungefanya hii nguvu ya maendeleo, hata hakuna mtu angekuwa na kuchapa rais. Rais uliingia na promises mingi sana. Kila siku ni kutenga, kila siku ni kutenga. Sasa hata ukikuja Naivasha hata bila kuongea nitakwambia utasema nini, kwa sababu tumekuzoea.
Kwa majina naitwa David Chege Mwangi, mkaaji wa hapa Naivasha, na siku ya leo tumekuja mahali hapa kuambia Ruto ya kwamba ile kazi ambayo walichaguliwa na wananchi sio hii kazi ambayo atuletea form. Sisi tuliwachagua wakiwa wote wawili wafanyie wananchi kazi ili ndio maendeleo iweze kupatikana. Lakini kwa saa hii sasa venye tunaona Ruto yeye mwenyewe anacheza hii game ya kutudanganya ati tuweze kuondoa deputy president, ili hali yeye mchezo yote kwa bunge ni yeye anatekeleza. Sisi tunasema ya kwamba yeye ndio driver wa hii nchi, na kama Gachagua yeye ataenda nyumbani, hata Gachagua, hata Ruto mwenyewe aende nyumbani. Kwa hivyo tunasema ni kufa dereva, kufa makanga. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama wananchi wa Naivasha tuko nyuma ya Gachagua, ambapo yeye ndio deputy president, contract ni ya miaka 5. Kwa hivyo kama Ruto anataka Gachagua aondoke, hata yeye aende nyumbani. Wananchi walipochaguana walimchagua wakiwa wote wawili. So yeye anakuja kutuconfuse, baadaye atuletee maendeleo, anatuletea mambo ya impeachment. So yeye ni kama ameshindwa na kazi yake. Kwa hivyo tunaambia Ruto kama amejielewi, tuko ground na ground inasema ni Gachagua.
Kwa majina yangu naitwa Zipora Njoki kutoka Naivasha, Maela Ward. Mimi nilitoka huko saa 9 ndio nikuje hapa, kwa sababu President Ruto umetukasirisha sana. Ni kwa sababu wakati ulikuwa unakuja kuomba kura Uliona mtu mwenye atakusaidia ili uwe president ni Riggy G, lakini saa hii umemfanya kuwa adui mkubwa sana kwako. Sisi si wajinga na sisi ni wale watu ambao wameelefuka. Tunajua wewe ndio umeambia hawa wabunge wote wafukuze Riggy G, na ndio maana umenyamaza.
Na ukawalipa. Pesa ni ngapi?
Mnasema Riggy G amekuwa tajiri, kwani mtu kuwa tajiri ako na makosa gani?
Akwa maskini. Ni dhambi.
Mnataka Gachagua akienda kwa ofisi yake au akivaa magunia ama akivaa nini, hamjatuambia.
Na akwa maskini.
Wewe president umeenda safari mara ngapi?
Kwani yeye hasemi pesa zake?
Na wewe husemi pesa yenye uko nayo.
Kwani yeye hasemi?
Mnashinda mkisema ya kwamba wabunge wetu walikuwa wamesema walikuwa wanataka Kindiki. Kama wabunge walikuwa wanataka Kindiki, mbona hukupatia Kindiki awe president, vice president wako wakati huo? Saa hii ndio unataka tena kuanza kugeuka. Tunataka kukuambia hivi president wetu, hii mambo yote ni wewe umepanga, na sisi hatutaki mambo mingi. Tunasema leo kufa dereva, kufa makanga na kufa abiria, na hawa abiria ni wabunge wako.